Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock zile infotainment zote kale ambazo zinafahamu poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kwamba tayari ushajiunga na familia yetu Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafahamu poa from January to December, Monday to Sunday, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia January mpaka December. As I told you before, tumekuwa tukikuletea yale infotainment yote makali. Sasa mapema leo nimeamua kuja hapa, nataka tufanye discussion au uchambuzi mfupi wa album ya mtu mzima Rajabo Abdulkaal all the way from Mtwara, Tanzania. Ni album ambayo imetoka leo Novemba 5, huku watu wengi wakiweza kwenda mbali na kuweza kuisifia kwa kusema kwamba ni album bora ambayo Harmonize ameweza kuiachia leo ikiwa inafahamika kama High School. Sasa kuna vitu vingi ambavyo tunaenda kuvisoma ndani ya High School mapema hii leo, kwa hiyo karibu na mimi nataka tufanye uchambuzi wa kina kufuatia albamu hii, na watu wengi wameanza kuilinganisha na album tofauti tofauti ambazo zimeweza kutoka mwaka huu, huku wakiwa wanaicompete na I mean wanaicompare na album ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi, I mean album ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, wengi tukimfahamu kama Ali Kiba. Ni album ambayo inafahamika kama The Only One King, wanaweza kuicompare na album ya mtu mzima Harmonize. Sasa nataka tufanye simple discussion, lakini mwishoni mwa video hii, as I told you before, usisahau kuniwekea maoni yako comment section, lakini pia kuweza kuargue kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kukubali au kukataa, ukachangia maoni yako, lakini pia ningependa nisikilize au nijue kupitia katika comment section kwamba kama umeweza kuisikiliza album ya mtu mzima Harmonize ambayo ina takriban nyimbo 20, ni ngoma gani ambayo yani mpaka this time around ni ngoma zipi ambazo we kama wewe tayari umeshazielewa. Sasa bila kupoteza muda tunaanza na ngoma namba 1 ambayo inafahamika kama Sorry. Sorry ni ngoma fulani hivi ambayo Harmonize alikuwa ameshatuonjesha hapo awali, na ngoma hii Harmonize aliwahi kuiperform katika zile live performance ambazo zinakuwa zinarushwa kupitia katika mtandao wa Seek VR au wengi tukifahamu kama Seek Virtual Reality. Ni mtandao ambao ulioriginate nchini Ghana kwa mara ya kwanza, na ni mama ambaye aliuanzisha mtandao huo kwa ajili ya kuwakutanisha mashabiki pamoja na wasanii wao. Sasa Harmonize kwa mara ya kwanza aliweza kuperform ngoma hii kipindi akifanya performance katika Seek Virtual Reality au Seek VR, na tulishawahi kuisikia ngoma hii, lakini kwenye album ameweza kuibadilisha kidogo, ameweza kubadilisha baadhi ya mistari, na katika ngoma hii anasikika akimuomba ex girlfriend wake msamaha, na si mwingine mtu mzima Sala Michelot. Anasikika Harmonize akimuomba msamaha kwa kile chote ambacho kiliweza kutokea. Kuna mistari ambayo anasikika akisema kwamba niliviacha vya dezo nikaachana na mzungu. Kuna mistari tofauti tofauti kwamba hakutakiwa kumficha Zuu na mistari tofauti tofauti. Lakini pia ngoma namba 2 ni ngoma ambayo inafahamika kama Outside. Harmonize katika ngoma hii ametumia lugha ya Kiingereza na anasikika akisifia Konde Gang kwa ujumla. Na ngoma namba 3 ni ngoma ambayo inafahamika kama Serious Love, ni ngoma fulani ya mapenzi. Harmonize ameweza kutumia Kiingereza katika ngoma hii huku akiwa anasikika akiexpress the way ambavyo yupo katika love fulani hivi. As we all know kwamba kuna love fulani ambalo inakuwa ni serious, lakini kuna love fulani ambalo yani unaingia kichwa chini mguu juu, yani unakuwa kichwa ndani mwili nje, yani hivi hivi. Lakini Harmonize katika ngoma hii anasikika akiweza kusifia mahusiano alionayo this time around. Kuna ngoma namba 5 ambayo inafahamika kama ngoma namba 4 inafahamika kama Always, pia ni ngoma kali. Lakini ngoma namba 5 ni ngoma ambayo inafahamika kama Why ambayo imeshirikisha mtu mzima Sarkodie. Sarkodie kutokea nchini Ghana ni msanii ambaye Harmonize alishia kushirikiana naye, na si tu mara moja, aliwahi kushirikiana naye kipindi Harmonize akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, aliwahi kushirikiana na Sarkodie katika ngoma ambayo ilifahamika kama DM Chick, lakini baadaye Sarkodie akamshirikisha Harmonize katika albamu yake, na Harmonize ameona sio kesa sio dawa, akaona bora amshirikishe mtu mzima Sarkodie katika albamu yake na akampa nafasi ya ngoma yao ambayo wamefanya wote collaboration ikae namba 5 katika album ya High School. Ngoma inafahamika kama Why. Kwa hiyo ni ngoma kali, lakini ngoma namba 6 ni Turn Up. Kama umebahatika kuisikiliza, hii ni moja kati ya ngoma yangu pendwa.
Ni moja kati ya benga fulani hivi ambayo inakubalika kwa namna moja ama nyingine. Kama umesikiza Turn Up na hizo utakuwa umeielewa. Lakini ngoma namba 7 ni Mtaji ambayo Harmonize anasikika akimsifia girlfriend wake wa tatu, si mwingine ni mtu mzima Kajala Masanja, wengi wakimfahamu kama Kajala Frida. Na ngoma hii Harmonize alikuwa ameshawahi kutuonyesha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu alikuwa ameshaifanyaga performance ngoma hii. Ni ngoma kali na nimeielewa pia, lakini kuna ngoma ambayo inafahamika kama Usia. Ni moja kati ya ngoma ambazo Harmonize ameweza kuongea maneno fulani hivi, as you know kwamba Harmonize moja kati ya watu ambao amekuwa akifanya inspiration songs. Tunakumbuka ngoma kama Matatizo, tunakumbuka ngoma kama Atarudi, ngoma kama Sina. Kwa hiyo Usia ameweza kuongea vitu vingi, anawaasa watu wasiweze kujisahau kwa vile vitu ambavyo wanavifanya. Lakini pia mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari anasikika kimchana rayvanny Vanny Boy kwa kumwambia kwamba yeye ni chui ambaye anajiita tembo. Lakini pia anasikika pia kimchana mtu mzima Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga na kusema kwamba yeye ni tembo na atishiwi na Simba, na Simba kimwona anakimbia na vitu fulani kaa hizo. Lakini ngoma kali by the way. Kuna ngoma ambayo inafahamika kama Dunia, pia ni inspiration song hii Harmonize alikuwa ameshaitizi siku kadhaa zilizopita. Ngoma ambayo inafahamika kama Mdomo ambayo imeshusha Ibraah, huenda hii ni ngoma ambayo inategemewa kuja kuwa hit song katika albamu hii, kutokana kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo mpaka this time around imeshaingia kwenye trending tab kwenye YouTube. Lakini pia ni moja kati ya ngoma kali Harmonize ambayo amemshikisha mtu mzima Ibrahim Nampunga ambaye amezaliwa mwaka 1998, wengi tukimfahamu kama Ibraah, ambaye pia yuko signed chini ya record label ya Konde Music Worldwide ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajab Abdulkahar. Lakini pia kuna ngoma ambayo inafahamika kama Influencer, ngoma namba 11 ni moja kati ya ngoma kali. Ngoma namba 12 ambayo imeshikisha na Ila Mali ni moja kati ya ngoma benga sana. Yani as you know kwamba this time around kibongobongo watu wanahitaji ngoma ambazo ni benga. Na hii ni moja kati ya benga ambayo inategemewa ku make waves katika yani ku make waves around African clubs. Tukizungumzia kidimbwi, tukazungumzia sehemu tofauti tofauti, tunategemea ni moja kati ya ngoma ambayo itaweza kufaa vizuri. Ngoma ambayo inafahamika kama Mood ambayo imeshikisha mtu mzima na Ila Mali, na ikiwa ni ngoma ya pili Harmonize kumshikisha mtu mzima na Ila Mali. Tunakumbuka aliwahi kumshikisha katika Ushamba Remix. Lakini pia Harmonize amewahi kuifanyia ngoma ya msanii wake na Ila Mali ambaye anafahamika kama Zinolek, amewahi kuifanyia remix kama unakumbuka, inaitwa Kilofeshe. Huyu ni msanii ambaye yuko chini ya record label ya Naira Marley ambayo inafahamika kama Marlian Music all the way from Nigeria. Lakini pia kikubwa, kuna ngoma ambayo inafahamika kama Single, Harmonize alikuwa ameitease siku kadhaa zilizopita, ni moja kati ya ngoma kali pia. What Do You Miss ni moja kati ya ngoma ambayo Harmonize amemtupia mtu mzima Anjella. Hii ni ngoma kama ya nne fulani hivi Harmonize kushirikiana na Anjella. Tunakumbuka All Night ni moja kati ya ngoma ambayo Harmonize amewahi kufanya na Anjella, lakini zipo ngoma nyingi kama mbili tena Harmonize amewahi kuzifanya na Anjella. Unaweza kuona the way ambavyo ameweza kumtupia the Black Queen all the way from Konde Music Worldwide katika track hii. Hii ni track namba 14 ambayo inafahamika kama What Do You Miss. Lakini kuna ngoma ambayo inafahamika kama I Can't Stop ni moja kati ya ngoma kali. Namba 15 hiyo. Namba 16 inafahamika kama One Question ni moja kati ya ngoma kali pia. Namba 17 ni Sandakalawe, moja kati ya ngoma ambayo Harmonize aliachia before, lakini this time around ameifanyia remix akiwa ameshikisha mtu mzima Busiswa. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinategemewa kufanya poa pia. Lakini kuna ngoma ambayo inafahamika kama Muziki. Harmonize ameweza kufanya surprise kubwa katika ngoma ambayo inafahamika kama Muziki. Watu wengi walitegemea kwamba Harmonize atapita na miondoko yake, lakini la hasha, ametumia beat la singeli katika ngoma hii ambalo limetengenezwa na DJ mkongwe sana, mmoja kati ya watu ambao ni waasisi wa muziki wa singeli, si mwingine ni mtu mzima DJ Tito, na Harmonize akawa ameweka verse za Kiingereza pamoja na Kiswahili. Moja kati ya ngoma fulani hivi ya kwenda na inategemewa pia ku make waves around African clubs, lakini pia na kwenye media house tofauti tofauti, nazungumzia vituo vya radio. Ni moja kati ya ngoma ambazo huenda zikafanya poa. Lakini pia kuna ngoma namba 19 Harmonize ameamua mtupie mtu mzima Sholo Mwamba, mmoja kati ya waasisi wa muziki wa Singeli. Na baada ya kuwa amemtupia Sholo Mwamba katika ngoma hii, wameweza kufanya maajabu kutokana kwamba ni ngoma ambayo ipo katika maadhi ya Singeli. Na ngoma namba 20 ni ngoma ya Teacher ambayo ameweza kufanyia lyrics fulani hivi za beat, ngoma ya Teacher ambaye aliachia hapo awali. Unaweza kuona vile ambavyo ameweza kuitengeneza album ikiwa na ujazo wa kutosha, na tunategemea kwamba itaweza ku make waves na itaweza kutrend na kuweza kufanya vizuri na kuweza kucompete Na album tofauti tofauti ambazo zimeweza kutoka hivi karibuni. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around, kwa ripoti nilionayo, ngoma, I mean album ya Harmonize ambayo imeachia mapema leo, nazungumzia tarehe 5 Novemba, ni moja kati ya album ambayo tayari imeshashika namba 1 kwenye Apple Music, huku ikiwa inafuatiwa na album ya mtu mzima Harmonize Monenga, I mean ngoma, album ya mtu mzima Ali Saleh Kiba tukimfahamu kama Alikiba. Kwa hiyo utaweza kuniandikia kwamba ni ngoma zipi ambazo umezielewa, utaniandikia kwenye comment section. I got no more words what I can say. Nashukuru sana kwa kile kitu ambacho umeweza kunipa usikivu mpaka mwishoni tukichambua album ya Harmonize ambayo ina nyimbo 20. Sasa usisahau kunidrapishia maoni yako kwenye comment section na sign out. Boom shakalaka. I'm your boy Elvis. Boom shakalaka.